Chama chetu kina utaratibu mzuri sana wa kusimamia nidhamu ya chama. Wabunge wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wana uongozi wao ambao uko kikatiba na kikanuni, na uongozi wao una viongozi na watendaji. Kama mnavyofahamu, mwenyekiti wa wabunge wa CCM kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wafuatao, ili kukamilisha safu ya uongozi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya wabunge wa CCM, CCM Party Caucus. Wafuatao wameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ukatibu wa wabunge wa CCM. Wa kwanza ni ndugu, sasa huko kwenye chama tunaita ndugu, kule bungeni wanaita waheshimiwa, ndugu Rweikiza, ndugu Miraji Mtaturu, ndugu Rashidi Shangazi na ndugu Kilumbe Ng'enda. Hawa wote Halmashauri Kuu imeweka busara wote wapelekwe kwenye kamati ya wabunge wa CCM wakapigiwe kura na hatimaye kumpata katibu wa kamati ya wabunge wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kabla sijafika kwenye jambo la kwanza, nimeanza na la pili. Kesho kazi kubwa itakuwa ni kuchagua mwenyekiti wa CCM. Lakini mkutano mkuu maalum, Halmashauri Kuu ya Taifa imeona tuwapelekee kazi moja ndogo ya kikatiba ya kujaza nafasi zilizo wazi ambazo nimewasomea hapa, ambapo baadhi yao watakwenda kuomba kura kesho, hasa wale wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wakapu wale. Lakini kesho kazi kuu ni uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa CCM, na wafuatao ndio watakaokuwa wasimamizi wa uchaguzi wa mwenyekiti wa CCM. Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu imetafakari na imeteua wafuatao. Wasimamizi wakuu wa uchaguzi watakuwa watatu. Wa kwanza ni ndugu Job Yustino Ndugai, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa pili ni ndugu Zubeir Ali Maulid, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na spika wa Baraza la Wawakilishi. Wa tatu ni Mama Gaudensia Mugori Kabaka, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi na watasaidiwa na maafisa waandamizi, maafisa wakuu na maafisa wa kawaida wa chama chetu cha Mapinduzi.